Inua, inua mikono, Nasema inua, nakwambia inua. Inua mikono we.
Kitabu cha Malaki kinasema nini? Mungu alipoona alitafuta akakosa watu wenye haki na waaminifu, akasema Malaki, tafuta kuhani mmoja afunge mlango. Kwa nini wanafunga mlango? Wafunge watu wasiingie kwenye hekalu, wanaume kwa wamama, vijana, wana kwaya, kwa sababu wasije wakatoa machozi ya bure mbele zangu. Ni Malaki alisema funga mlango wasije wakalia bure ndani ya kanisa. Ya machozi ambaye hayana haki. Yes. Machozi ambaye hayana haki. Kulia ninalia lakini hakuna haki. Kulia ninalia lakini hakuna uaminifu. Nenda ufunga mlango. Funga mlango. Itachukua muda gani? Itachukua muda gani Mungu kusikia kilio cha mwenye haki? Itachukua muda gani? Biblia inasema nini kumhusu? Yes. Inaweka wazi. 33:3 Yeremia, niite, niite, B, nitakuitika, C, nitakuonyesha mambo makubwa. Unajua, tusipojiangalia na kipimo cha Biblia hii, tujiangalie na mambo mengine ambayo mwili huu unayatamani, lakini Biblia ikiletwa kwetu tujipime na uhaki wa Biblia, tujiangalie na uaminifu wa Mungu, tuwe waaminifu. Inashirikana na inakosekana. Lakini nikienda mbele ninajipigia madebe, ninaimba kwehurira mrefu, najipigia madebe. Wewe niĩ nyinaga, niĩ itherũ. Hiyo ni kujipigia madebe. Niĩ nĩ ta ndombanĩirio na kahembe, niĩ ndĩkanũraga. Hiyo ni maneno. Pigana na kahembe, ita Mungu ashuke. Cihũrĩtwo kwanja rĩrĩa ithuĩ twahonokire tũgatũra ndarama cia bure. Mũthee akarũgama tondũ ndarenda kwaria ũru, kauga ndĩkĩrĩ na thĩna tũkũgũra ĩngĩ yakiumaga 100. Ĩno ndĩngĩtũma wĩtwo mũthingu nĩ gũtũra. Nĩguo? Kile kingĩtũma, ile ambayo inaweza kufanya watu wakuangalie na jicho la kipekee ni ya kwamba uwe mwenye haki atakayejulikana na Mungu na binadamu. Uwe mwaminifu kwa Mungu na kwako. Tuko sawa? Sikia hii. Sikia hii. Amen. Hakuna mtu ambaye alijua ya kwamba kuna kijana mafichoni ama kwa kichaka analisha, lakini wacha nikwambie, kijana tu kuingia ni mwenye haki na ni mwaminifu. Alipoanza kuongea inapendeza watu. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna mtu aliyejua kijana yuko kwa kichaka. Hey, tiri mundu wamenyaga He mũndũ gĩthaka ũngiumĩra kamwana gatirĩte gatinona ranji gũtirĩ mũndũ ũgatwarĩire, no nĩ goka
No kaiyũrĩtwo nĩ ũthingu na wĩhokeku.
Hey! Mũini wa rwĩmbo akĩina
Narĩ korwo nĩ gũgaciarwo
aira ehokeku. Tunatafuta watu lakini ni watu waaminifu wa Mungu. Tunatafuta watu wa haki, watu wa haki. Na nikwambie hili ninapomalizia,
mwenye haki hata akishindwa kujitetea, mbingu inamtetea.
Yeah? Yeah.
Useme ati watu wasimama wakutetee. Mbingu yenyewe inasimama
ikutetee.
Hey. Amen. Ni nani alitetea Yusufu? Ni watu.
Eh?
Nani alitetea Yusufu? Ni watu. Ni bi?
Yeah.
Naomba saa hii Mungu wetu akubali. Wewe usitetewe na watu, lakini Baba yangu, Baba wa uzima, Baba wa baraka, Baba anayejua, Baba ambaye hashindwi,
akutetee, asimame akutetee. Amen. Alipotundikwa msalabani Yesu, walisema eti si mwenye haki. Maugire ti mũthingu, ti mwega. Maugire nĩ mũkora ta mĩkora ĩrĩa ĩngĩ ya Barabas. Arutirwo nguo ta mũndũ mwaganu, agĩtigwo na nĩ.
Ageririe kwĩyarĩrĩria no igũrũ
gũkĩrema, rĩtiahotire gũkira.
No wĩrwo ndũrĩ mwega,
tiga gwĩtetera.
No wĩrwo ndũrũgamaga wega, no we nĩũĩ nĩũrũgamaga wega.
Rĩu wambĩrĩria gweterera
igũrũ
rĩkwarĩrĩria. Amen. Igũrũ rĩkwarĩrĩria.
Tafuteni Mungu na akipatikana yule Mungu atabadilisha mambo, atabadilisha
kiroho chetu,
atabadilisha jinsi tunavyopanga mambo, atabadilisha jinsi tunavyoishi maisha, na atajipanga vizuri pamoja nasi. Natafuta dunia nzima, natembea dunia nzima, natembea. Mungu anatembea na yeye akikutetea,
basi mwanzo wa kuvuna matunda yaliyo mazuri. Mungu akikutetea. Amen. Amen. Yeah.
Mungu akifanya nini? Ninasema na hii sikosi kusema. Ya maisha yangu kuna wakati ambapo nilihitaji Mungu anitetee. Sina nyumba, sina nini, nikabaiskeli tu ile ya miguu nini, yeah?
Na watu wanakupita tu, wanapita hata kwa boma yako, wanasema "Ai, wewe mũthuri ũyũ okorwo nĩ kũrĩ thĩna wanagia ta ng'ombe ũyũ nani ndĩ nyũmba na nĩ ndĩrona kara harĩa karorete."
No Ngai angĩgũtetera. No ũgerie kuga ĩ mũthingu, mũthingu ũcio warorwo wake. Yeah?
No Mwathani arũgama, aliposimama Bwana atetee Goli,
Alinitetea. Nami nasema kuwa mwenye haki. Nasema kuwa mwenye haki. Na Mungu atakutetea. Amen. Yes. Ata ya ye anatetea walio watu ambao wana haki. Wana haki.
Neno haki linamaanisha nini? Neno haki linamaanisha nini?
Neno haki.
Sababu naweza kusema haki haki. Lakini vizuri niseme neno haki linamaanisha nini? Neno haki. Yes. Linamaanisha hivi ya kwamba nilishukua neno la Bwana na nikakubali vile linasema, na hivyo linasema, nikaitikia na ninafanya vile neno la Bwana linavyosema, mimi ni mwenye haki. Lakini neno linasomwa leo, kesho, kesho kutwa, Januari mpaka Mei, lakini sisikii kama ni neno la Bwana. Yes, mimi si mwenye haki na mbingu haiwezi kunitetea. Ya Warumi 3:2-13 inasema sio wale ambao wanasikiliza neno, bali ni wale wanalotenda neno la Bwana wanaitwa wenye haki.
Ngai wĩtĩkĩre tu tukiuma kanitha, Ngai agũtue kĩrĩa endaga gũgũtua. Ume nyũmba ĩno ũgĩthiĩ biacara, ume nyũmba ĩno ũtuĩkĩte mwĩki, ũngĩhutia ngoro ya Ngai na ngoro cia andũ. Sio wale wanasikia neno, sababu hawa wanajifananisha na Mungu, wameregea, wanatumia wakati wao vibaya, hawana shida na kutumia majira yao vibaya. Lakini angalia sana, anatafuta watu ambao ni wenye haki. Biblia wanachukua maneno, wanafanya kazi na yale maneno ya Mungu. Mungu yeye hana shida ni kusamehe.
akisema samehe, Akisema hapana, enda ukaangalie wasio na uwezo, anaangalia lile neno
yeye analitimiza. Yeye anafanya neno, yeye anaitwa mwenye haki, mwenye haki wa Mungu.